Ni mara nyingi vijana wengi wamekuwa wakiamini labda mtu akishasoma talent yake anaiweka pembeni kabisa, hawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Leo nipo Kilimanjaro na niko na brother yangu hapa anaitwa Hassan Mboneche. Yeye ni mwandishi wa vitabu, anaandika vitabu lakini pia professional yake ni askari. Alimaliza masomo yake ya shule form 6 akaenda JKT akajiunga na jeshi. Baada ya kutoka kwenye mafunzo ya jeshi akaenda kwenye upolisi na sasa hivi ni askari hapa Kilimanjaro na ni mwandishi wa vitabu. Kama ulibahatika kusoma kitabu chake hata kimoja, utakuwa na unanielewa nini namaanisha. Uandishi mzuri kabisa ambao vijana wengi wa sasa hawana. Brother, heshima yako.
Nashukuru sana.
Kwanza hongera kwa kazi ambayo unaifanya. Wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtu mwenye ambaye anafanya kazi serikalini hawezi kufanya mambo mengine. Sijui wewe umewezaje, lakini kabla ya hayo ujitambulishe, majina yako ni nani kwa faida ya mtazamaji.
Kama ulivyoanza, kwa majina naitwa Hassan Mboneche, ni mwandishi wa vitabu vya riwaya, vile vile ni mwajiriwa serikalini.
Nataka utupe brief kidogo historia yako kuanzia ambavyo umekuwa na ukagundua talenti yako na pia elimu ambako umepita umesoma, labda Hassan ametokea mkoa gani?
Ni mzaliwa wa Mangaka na Nyumbu mkoani Mtwara, na ndiko nilikopata elimu yangu ya awali ya sekondari pia. Baada ya hapo nikaelekea kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Nilivyobahatika kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, miaka miwili baadaye nikapata ajira ya Jeshi la Polisi, na sasa ndiko niliko.
Mkoani Kilimanjaro. Sasa hapo kipindi unasoma, namna gani uligundua kwamba una kipaji cha uandishi wa vitabu? Ulianzia ukubwani au tokea uko msingi kabisa udogoni?
Ugunduzi umeanza baada ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ndiko nilikoanza kupata hamasa ya kuandika baada ya kusoma hadithi nyingi sana za waandishi ikiwemo Eric Shigongo, hadithi za magazetini alizokuwa anaandika pamoja na vitabu.
Kwa hiyo kipindi uko depo jeshini ulikuwa unasoma sana vitabu au na magazeti pia?
Nilipokuwa JKT nilikuwa napenda sana kusoma magazeti. Baadaye nikaanza kununua vitabu kuendeleza hamasa nilionayo ili nami siku moja niweze kutoa vitabu ambavyo leo hivi unaviona hapa.
Na mpaka sasa hivi una vitabu vingapi, yani jumla ya vitabu vyako ambavyo tayari umesha vitoa na vingine labda umeviandika bado havijaja kwa Watanzania kwa ajili ya kujisomea?
Nilivyovitoa mpaka sasa hivi ni viwili, lakini vipo vingine ambavyo natarajia kuvitoa siku za karibuni na miaka inayokuja pia.
Sawa sawa. Shigongo alikuvutia kwenye uandishi wako namna gani? Labda sasa pengine labda umeshawahi kuweza kukutana naye au kuzungumza naye na akabahatika kuona kazi zako, na kuacha Shigongo, watu wamekuwa wakizipokeaje kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yanatia hamasa na yanatia moyo. Nimepokelewa vizuri, watu wanapenda kile ninachokiandika, na jitihada za kukutana na watu ambao wanahusika na uandishi pia najitahidi kukutana nao, kiasi kwamba leo hivi ninavyozungumza na wewe nimekuwa mmoja miongoni mwa wanachama wa Uwaridi ambao unajihusisha na uandishi wa riwaya nchini. Kwa hiyo kupitia Uwaridi nimeweza kufahamiana na watu wengi na ninazidi kufahamiana na watu wengi wanaohusika na swala la uandishi na wadau wengine wa uandishi. Na kwa ufafanuzi zaidi nataka nikufafanulie neno Uwaridi. Uwaridi ni umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira nchini, ukiongozwa na Hussein Tua, mwandishi wa riwaya, yupo Fadhi Mtanga, Ibrahim Gama na waandishi mbalimbali ambao sasa hivi wanavuma hapa nchini.
Na sasa hivi teknolojia imekuwa, mimi nikiwa natoka Kigamboni kwenda mjini lazima nipande pantoni. Nikiwa niko kwenye pantoni huwa nasikiaga hadithi mbalimbali, yani kwenye pale pale kwenye pantoni unasikia hadithi. Leo sijui kilikuwa hivi nini. Nikiwa napanda daladala pia kwenye baadhi ya station mbalimbali unasikia hadithi pia, watu walikuwa wanasimulia kwa njia ya sauti. Pengine labda kutokana na teknolojia, alafu na Watanzania pia sio wengi wapenzi wa kusoma vitabu. Una plan gani kuweza kuwafikia watu wengi?
Kuweza kuwafikia watu wengi, plani mojawapo nilionayo ni kuzidi kusambaza kazi zangu kwa njia mbalimbali, ikiwepo soft copy katika website mbalimbali za vitabu, hard copy pia Na mfumo wa sauti, Mwenyezi Mungu akijalia.
Kwa tegemea siku moja labda Hassan Mboneche atakuja kuwa na application yake. Yaani wewe ukitaka kitabu unaenda kwenye Play Store, una install hiyo application, unapata vitabu kwa njia ya sauti na soft copy.
Sasa hii ipo siku itatokea. Kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya kazi zangu zinapatikana kwenye website ya Get Value, ukiingia utazikuta.
Ugumu unakuwa wapi? Kwa sababu Hassan Mboneche ni askari polisi na bado huyo huyo ni mwandishi wa vitabu. Unapataje muda wa kuweza kufanya mambo yote haya mawili kwa wakati mmoja?
Muda upo, ninao.
Ratiba yako iko vipi? Kwa sababu nahisi inakuhitaji uwe busy sana kufikiria, kuandika kitu kipya. Kuna mtu alisoma kitabu chako, namnukuu alivyosema, amesoma vitabu vingi lakini anaona utofauti wa kwako, yani upo kiprofessional zaidi na unajua unachokifanya. Nahisi labda unahitaji muda mwingi wa kukaa, kutulia, kujitafakari, kuja na kitu kipya. Unawezaje kumanage vitu vyote kwa wakati mmoja?
Kama nilivyokuambia, muda upo na muda ninao juu ya kazi zote mbili nilizonazo. Kwenye upande wa ajira niliko na upande wa uandishi. Kuandika ninaweza nikaandika, kwa sababu kama ulivyotamka awali mwenyewe, tupo katika ulimwengu ambao teknolojia inafanya kazi yake.
Kitabu gani chako? Umeandika vitabu viwili, kipi ambacho watu wamekipenda sana?
Nenda.
Kuna mtu alisema, nilimgea hichi kitabu akakisoma na yeye alisema kama ameandikiwa yeye, ana changamoto mbalimbali. Rafiki yangu anasema alikutana na changamoto nyingi sana kwenye mapenzi. Unaweza kutupa brief labda kidogo ya kitabu hichi cha Nenda?
Nenda ni riwaya inayohusiana na mahusiano ya kimapenzi. Binti aliyetokea kumpenda kijana katika mazingira ya kuishi kwao, mwisho wa siku akatelekezwa na yule mpenziwe. Utelekezwaji uliofanywa ulimpelekea kuingia katika matatizo ambayo yeye hakuyatarajia. Maana aliachwa katika matatizo ikiwemo ujauzito. Aliachwa akiwa mjamzito. Sasa anahendo vipi ujauzito alionao ukizingatia ni mama tu wa nyumbani, hana ajira yoyote? Ndipo mkasa wangu ulipobezi hapo.
Lakini mimi nimekisoma huku kuna usiasa kidogo, kuna watu wa siasa, viongozi wa kuna mambo ya kishirikina, kuna wadada poa wale wanaojiuza. Idea ilikujaje mpaka ukaamua kutengeneza kitu kama hichi? Ni historia ambayo labda mtu alikutana nayo na pengine jeshini huko mshikaji wako alikusimulia labda historia yake, au ni historia ya mtu ambaye unamfahamu ikakufanya mpaka ukaandika kitabu hichi cha Nenda?
Ni ubunifu tu ambao nimetokea kuutengeneza ili ilete hamasa na kushika bongo za watu.
Sawa sawa bana. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kitabu cha Nenda na kingine hichi hapa kimeandikwa Iangalie Tuleane. Hichi hapa kama unavyoona, Iangalie Tuleane. Na hichi ndio kitabu chako cha kwanza kuandika au ndio kitabu cha pili?
Iangalie Tuleane ndo kitabu cha kwanza kukiandika, nikiandika kwa mara ya kwanza. Sasa hiyo ndo kazi yangu ya kwanza ambayo ilinitambulisha katika tasnia ya uandishi. Lakini sikukisambaza kwa sana, kwa hiyo hakijapata kuvuma kama kilivyovuma Nenda ya.
Kwa hiyo hichi hapa inabidi pia kisambazwe ili watu waweze kukiona huku ndani kuna nini na kuona talent, maana ni kipaji pia kama unavyosema, ndo sanaa yenyewe hii bana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kukipata kitabu kwa ajili ya kusoma, anaweza kukipata kwa soft copy na hard copy, na bei zinakuwaje?
Gharama ni 10,000 ya Kitanzania, na anaweza kukipata kitabu hiki sehemu mbalimbali hapa nchini. Kuna baadhi ya mawakala ambao nafanya nao kazi, kwa hiyo kupitia wao au kupitia mimi mwenyewe wanaweza kupata kazi zangu.
Bana, asante sana kwa muda wako, na kama labda una jambo lolote lile ambalo ulikuwa unataka kuzungumza kwa kijana Mtanzania ambaye sasa hivi amemaliza elimu yake, labda ana kitu chake pia pengine amekuwa akikificha akibaki nacho tu ndani, nini ambacho unamwambia?
Jambo la kwanza ambalo napenda kuwashauri vijana wenzangu, kwanza wawe na moyo wa uthubutu, wasiwe na woga wanapohitaji kufanya mambo yao, wasikate tamaa, kwani Mwenyezi Mungu alilolipanga hakuna binadamu anayeweza kalipangua.
Nataka nitumalize hili, kuna umuhimu wowote wa vijana labda form 6 darasa la 7 kupita jeshini?
Haijaandikwa ulazima wa kupita huko. Yeah.
Wala mna umuhimu, mimi nikajua labda kwa ukakamavu lazima kijana aende.
Hapana, haijawa muhimu, lakini kwa mtu anayependa anaweza akapita.
Sasa basi tutaongea, mimi nataka niende jeshini. Bana, asante sana kwa kila mtu ambaye ametazama. Kama unahitaji kitabu chako kwa hard copy na soft copy ni shilingi 10,000 tu. Kitabu chake cha kwanza hichi hapa, Iangalie Tuleane.
Ni kitabu ambacho naona kuna mambo ya
Utawala na siasa ndani, kina utawala na siasa humo ndani. Hiyo ni riwaya ambayo inamzungumzia mzee mmoja ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, namna gani alivyokuwa anakiongoza kijiji chake kwa mabavu pasipo kufuata mfumo wa sheria na kanuni zilizopo katika hicho kijiji. Ndio iangalie Tuleane.
Sawa sawa bana.
Tuleane ni kijiji. Ni kijiji. Kwa hiyo unaelekezwa uyaangalie yale yanayofanyika ndani ya Tuleane.
Iangalie Tuleane namna ambavyo inaongozwa na namna ambavyo inaongozwa kimabavu. Asante sana kwa muda wako brother.
Nashukuru sana.
Bana, huyu hapo ndo Hassan Mboneche, kama nilivyokuambia yeye ni askari lakini pia ni mwandishi wa kitabu riwaya. Anaandika riwaya yeye, na riwaya yake au kitabu chake ambacho kimependwa sana kwa mwenyewe anavyosema na mimi mwenyewe ambaye nimeisha kisoma, kinaitwa Nenda, kitabu ambacho kinahusu mapenzi, lakini pia kuna miji imewekwa kuna hii na mikoa kama Kilimanjaro pia ipo. Kwa hiyo kitafute bana. Asante sana kwa muda wako, usisahau kusubscribe. Unaweza kumtafuta au kampata kupitia Instagram account yake ambayo inafahamika kwa jina la
Tanuru la Simulizi, kama nambari 0673 056 571.
namba ambayo iko WhatsApp.
Yeah.
Bana, asante sana. Mimi naitwa Said Mbegu, behind the camera ni Jelan Kilonzo.